Eight, nine men together as they approach the bell now here in Zurich.
Haipiti wiki kila msimu wa riadha kabla ya taarifa kuhusu ushindi wa wanariadha wa Kenya kuripotiwa kote duniani.
World 3,000 metre title with devastating finishing speed. I suspect is wanting to come out as top American.
Labda ndio maana Wakenya walikosa kufahamu ni kwa nini matokeo ya Olimpiki mwaka huu yalikosa kuridhisha. Je, kuna uwezekano kwamba tunawategemea wanariadha wa Kenya kufanya vyema bila kuwapa msingi bora wa mazoezi?
Kuna kiwanja moja Eldoret ya Kipchoge ilijengwa na ikawachwa. So ningependa leo kusema mbele ya waziri mkuu ni kwa nini ilisimamishwa.
Ndio hali ya sasa ya uwanja wa Kipchoge Keino kule Eldoret. Hii ndiyo kazi ambayo imefanywa baada ya mwaka mmoja ambapo mamilioni ya fedha za umma zimetumika kukarabati uwanja huu. Mwanakandarasi amedokeza kwamba kazi hii imesimama kwa muda kwa vile serikali haijatoa fedha zaidi.
Jinsi ambavyo wakimbiaji wetu hawakufanya vyema katika Olympic, tunaona kwamba moja kati ya sababu ambazo hawakufanya vyema ni kwa sababu ya uwanja ambao hauko.
Uwanja mwingine mjini humo wa 64 ambao hivi majuzi ulitumiwa na wanariadha wa kigeni kufanyia mazoezi inazidi kudorora huku historia yake muhimu ikikosa kunaswa katika hali yake ya sasa.
Ukikuja Eldoret, uwanja kubwa ni 64 Stadium. Hata mikutano mingi huwa zinaletwa hapa hivi 64 Stadium, lakini uwanja hakuna na choo hakuna, zinabomoka zote.
Hii kiwanja ya 64 ni kiwanja kubwa sana, inaweza kuwa sports complex. Huwa kila mwaka inatumiwa na wanasiasa. Waziri mkuu amekuja hapa mara mingi na yuko hapa. Hii kiwanja ningependa tufanye ile inaitwa renovation na inemiwe kwa jina yake Raila Amolo Odinga Stadium.
Mwaka jana serikali ilisema uwanja huu utakuwa tayari kabla ya mashindano ya Olimpiki, lakini mwezi mmoja baada ya mashindano ya Olimpiki kukamilika na huku mashindano ya riadha ya dunia mwakani yakinukia, huenda wanaotaka kutumia uwanja huu wakalazimika kuahirisha ndoto zao, kwani kwa sasa yamkini serikali imeipa kisogo ukarabati wa uwanja huu. Sadik Shaban, KTN Leo Michezo.